Mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mkachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mkabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona mna update mambo nusu nusu? Mnapaswa kutuambia kupitia hizi simu tumepata hii na hii na hii, kupitia hii na hii tumepata uchunguzi namna hii. Mimi kama governor nataka kuprotect integrity ya ofisi yangu. Nataka uchunguzi mlioufanya, kwa sababu leo mmecharge watu, mmeamua kucharge watu. Mtoe kwa uwazi kwa media, mlipata nini kwa governor's residence. Lakini nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Huyu mtu ambaye ni mshtakiwa, the key suspect mkuu ambaye ni Supu. Mnahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu. Kwani Supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu Supu alimpigia simu, you want to charge him. Wale ambao wamewasukuma kisiasa, kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure, wapatie nyinyi ushahidi. Na kwa sababu mmefanya vile ambavyo ilikuwa mapenzi yenu ya kuhakikisha ya kwamba mmepata one of the governor's family ndio muweze kuandika, haitaishia hapo. Tutasukumana kotini vilivyo.
Kabisa.
Tutasukumana na mpaka mtoe ushahidi. Na kwa mimi kama gavana, kwa wale ambao wamesema gavana ni muuaji na kunitaja na majina mbili, niko na nyinyi kotini. Nataka damages. Kulipwa. Na si kulipwa hivi hivi, nitalipwa.